Umeondoka umeniacha peke yangu inauma. Tarehe imefika mumeo nauma. Tarehe imefika mumeo nauma. Dada. Kumbe ni madada poa. Kumbe ni mayebo. Kumbe ni mayebo yebo. Wale ni mayebo. Kumbe ni mayebo yebo. Kumbe ni mayebo yebo. Kumbe ni mayebo yebo. Wale ni mayebo yebo. Kumbe ni mayebo. We igoni lendaga. Igoni lendaga. Igoni lendaga. Igoni lendaga. Igoni lendaga ndaga. Igoni lendaga. Igoni lendaga ndaga. Igoni lendaga. Na solo na mta.
Kwa majina naitwa Lucy Saidi Isa, ni makamu mwenyekiti wa Kingalu Jogging. Sisi Kingalu Jogging tukishirikiana na bonde la Wami Ruvu tumekuja mkoani Iringa kuja kushiriki kwenye uzinduzi wa SHIMIWI kitaifa imefanyika hapa 2023. Lengo kuu la kuja sisi hapa tumekuja kuhamasisha watu kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji na upandaji wa miti pia. Kwani utunzaji wa vyanzo vya maji unahusiana pia na jamii yetu, ndio maana na sisi tumeshiriki pia. Najua wengi watashangaa kwa nini sisi tuko hapa. Tumekuja kwa dhumuni moja hilo tu, kuhamasisha watu utunzaji wa vyanzo vya maji na miti na upandaji wa miti pia. Kingalu Jogging ilianzishwa 2010, lakini kabla ya hapo ilikuwa ikiitwa Abud Jogging, ila tukaenda baadaye tukaja tukaibadilisha ikaja kuwa Kingalu Jogging. Kingalu Jogging kwa sasa ina wanachama 37, lakini pia tunamshukuru Mungu tumepata udhamini kupitia Wizara ya Maji, Bonde la Wami Ruvu ambao ndio wanadhamini wetu. Tunashukuru kuwapata hawa kwa sababu wanatusapoti katika vitu vingi. Tunashirikiana nao katika mambo ya kijamii na wao pia wanatusapoti katika mambo yetu ya kijamii. Tunanufaika sana kwa sababu mazoezi, licha ya hayo, lengo kuu la kuunda jogging hii kikubwa ni kufanya mazoezi, kutengeneza afya zetu na kuweka miili yetu sawa, kwa sababu sasa hivi tunavyojua magonjwa ni mengi na mazoezi ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tukishirikiana na wenzetu wa Wami Ruvu wanatusapoti katika sisi tuna support katika kuhamasisha jamii katika utunzaji wa vitu ya vyanzo vya maji na miti, alafu na sisi pia wanatusapoti katika mambo ya kijamii.
Kwa hiyo mimi niwashukuru, niliambiwa kwamba kuna wenzetu wa Jogging Club ambayo iko Bonde la Wami Ruvu. Tuwashukuru kwa kuja kutusupport. Tunajua timu yetu siku zote iko na vibe, lakini ujio wenu umeongeza nguvu. Hongereni sana, lakini mtufikishie salamu kwa mkurugenzi Masi. Tunaamini alikuwa na sababu ya kuwaleta nyie. Sawa ndugu zangu, eh? Mnaporudi Morogoro tuwatakie kila la heri na mfike salama. Lakini niwaambie tu watumishi wenzangu, maji tunajua tuna jeshi kubwa sana, na siku zote huwa tunasemaga tunajisikia kama familia moja, either yuko kwenye bonde, yuko kwenye mamlaka au yupo pale wizarani makao makuu. Na mimi ninavyotembeaga kwenye zile semina zetu za utawala tunasema leo Kingazi yuko makao makuu ya wizara, lakini kesho kutwa inawezekana akapelekwa bonde au akapelekwa mamlaka. Kwa sisi ni familia moja. Kwa hiyo niwapongeze tu kwa kwanza kwa hatua ambazo mmefikia kwenye michezo mbalimbali, ingawa nimeambiwa kwenye football tuko na hatihati kidogo, bado maamuzi ya mwisho hayajafikia kwamba kwenye best losers inawezekana kawepo, si tukaingia kwa sababu tuna magoli ya kutosha kutosha pale. Bila wa leo wa mahakama na kilimo ni kama waliongea mpango fulani kwamba watoke sale sale ili nyie muwe kwenye lose nani. Kwa hiyo ni issue ya kujipanga. Na kama nilivyosema Jumamosi kwamba mwakani tuna maeneo ya kufanya improvement, na hilo lazima tujipange vizuri tu. Tukijiangalia hapa haya mambo tunayaweza. Yaani kwa hiki kidogo ambacho tulikiandaa bado kinawapa nini?
Moto wenzetu kwamba maji huenda tulitumia nguvu nyingi kujiandaa, kumbe ilikuwa ni ile jioni ngwata twende sijui nani twende, lakini ndio mwisho wa siku tupo hivi na tunaendelea kufanya vizuri. Nirudie kusema viongozi wetu bado wana ratiba ngumu ya vitu vingi. Kwa hiyo mimi walichoniambia, wanaendelea kuwatia moyo na kutambua kwamba mko mnaiwakilisha Wizara ya Maji, lakini watakapopata muda watafika, muda ambao hawawezi kusema. Kama mimi nimesema hata kesho naweza nikasema narudi hapa, nitakuwa nanyi, lakini nimewaambia mpaka mwisho. Inawezekana nitachukua siku 2 au 3 kabla ya zile siku 14, zile vibe na nini kwa zile timu ambazo zitakuwa zimefika hatua nzuri, basi tutakuwa pamoja. Lakini kingine kikubwa nafikiri mmeshtua wizara nyingine pale, ujue zile vurugu vurugu zile zina maji ni nani? Nafikiri ni kitu kizuri, eh? Si ndio? Yaani the way mlivyoonyesha, mimi nasimama pale na punga mikono hivi. Sasa wizara zote viongozi wale utawala na hawa jamaa maji. Kwani jamaa mwenyewe wanaye, lakini kwa mshikamano ambao ameendelea kuonyesha wote, ninaamini Mheshimiwa Waziri pamoja na ratiba zote au na katibu mkuu, inawezekana wakapata nafasi ya kuja kuwaona kabla ya kumaliza haya mashindano yetu. Kingine ambacho nafikiri niliamini, niliongea na viongozi juzi, sikukisema lakini nilijua kwamba watakizingatia. Nilisema vingine tutasisitizana sana, lakini kama tumewachagua viongozi kwa yale ambao wanatuongoza na kutukumbusha, ni ya kuishi maisha ya utumishi wa umma tukiwa huko. Tuko kwenye michezo, lakini tukumbuke bado tuko kazini. Kwa hiyo tukumbuke zile SK tunaendelea kuziishi. Sawa eh? Yaani mnawezekana mkaenjoy mkakaa kwenye maeneo na nini, lakini bado mkumbuke watasema huyu ni mtumishi wa wizara gani? Wizara fulani. Wale wenzetu wanaotumulika wale wapo. Kwa hiyo inawezekana kwenye evaluation za tabia njema kwenye wizara hizi na sisi tutakuwa kwenye tathmini. Kwa hiyo wote tulindane, pale mnapomwona mwenzenu anakengeuka kidogo, hebu tumkumbushe. Itatusaidia zaidi kuonekana kwamba maji tuna mambo mengine mazuri, lakini na tabia njema pia tunazo. Sawa eh? Otherwise basi tuwatakie jioni njema.